새 계명을 너희에게 주노니 서로 사랑하라. 내가 너희를 사랑한 것 같이 너희도 서로 사랑하라. 너희가 서로 사랑하면 이로써 모든 사람이 너희가 내 제자인 줄 알리라.
Bwana Yesu asifiwe sana. Neno la Mungu tutakaloliangalia, mtu anayependa kuufanya ulimwengu kuwa na furaha. Mtu anayependa kuufanya ulimwengu kuwa na furaha. Yohana sura ya 13 mstari wa 34 na 35. Nitasoma kwa jina la Bwana. Amri mpya nawapa, mpendane kama vile nilivyowapenda ninyi, nanyi mpendane vivyo hivyo. Hivyo watu wote watatambua ya kuwa ninyi mmekuwa wanafunzi wangu mkiwa na upendo ninyi kwa ninyi. Sasa
한국에는 이런 동화가 있습니다.
kuna hadithi moja inayoelezewa kule South Korea.
맑은 물속에 물고기들이 많이 살고 있었습니다.
Kuna samaki walikuwa wanakaa katika bwawa.
그중 힘센 물고기가 생각하기를
Katika bwawa hilo kulikuwa na samaki wa nene na samaki wembamba.
나 혼자 이곳에 산다면 먹을 것도 많고 더 자유로울 거야 이렇게 생각을 했습니다.
Lakini samaki mmoja mnene alikuwa na wazidi wote, akafikiria kwamba kama nikifanya mpango nikawameza hao wote nikawaua nikakaa peke yangu nitakuwa na uhuru zaidi.
이 힘센 물고기는 다른 물고기들을 모두 죽여버렸습니다.
Kwa hiyo huyu samaki mkubwa mmoja akawaua wote wale visamaki vidogo vidogo.
모든 물고기들이 죽자 이 힘센 이 물고기는 혼자서 먹이도 많이 먹었고
Kwa hiyo yule samaki mkubwa akavimeza visamaki vidogo vyote akavimaliza kwenye lile bwawa.
자유롭게 수영도 하였습니다.
Kwa hiyo unajua nini kilichotokea?
그러자 시간이 지나서 죽은 물고기들이 썩었습니다.
Ni kweli yule samaki alipooa vile visamaki vile vidogo akawa kwenye lile kile kibwawa akajisikia huru.
연못에는 독으로 가득했습니다.
Muda ukaenda anajisikia kwamba yuko huru, abuguziwi na visamaki vingine.
그 독으로 인해서 그 힘센 물고기도 그 썩은 독물로 죽었습니다.
Lakini kwa bahati mbaya kulikuwa na sumu ambayo ilikuwa inapunguzwa na vile visamaki vidogo vidogo. Vile visamaki vilivyokufa, basi ile sumu ikaanza kuzidi kwa sababu vile visamaki vidogo vidogo havikuwemo.
그래서 이 연못에는 더러운 물만 있고 어떤 고기도 살지 못했습니다.
Na kwa sababu sumu iliendelea kuwa nyingi, kwa sababu yule samaki alikuwepo mmoja, ile hali ya hewa ikawa imemzidia na yule samaki naye akafa.
이 세상은 나 혼자 행복하게 살 수가 없습니다.
Sasa wapendwa, lazima tujifunze kitu jioni ya leo.
다른 사람들이 행복해야 나도 행복합니다.
Kuna mtu anafikiri kwamba nikiwaua watu wote wa Tanzania wote nikakaa nchini humu peke yangu, basi vitu vyote vitakuwa vya kwangu.
여러분, 사랑이 무엇입니까?
Wapendwa, upendo hauji kwa namna hiyo.
사랑은 다른 사람을 행복하게 하는 것입니다.
Unajua upendo, ukitaka kuishi kwa furaha, wafanye wengine kuwa na furaha.
우리가 살고 있는 이 시대는 어디든지 사랑이 갈급한 시대입니다.
Kwa kweli kitu ambacho tunakihitaji duniani ni kuwafanya wengine kuwa na furaha.
많은 사람들은 사랑을 요구하지만 사랑하는 사람들이 점점 적어지고 있습니다.
Unajua ukitaka kufurahia, furahisha wengine.
하나님은 누구십니까?
Mungu ni nani?
하나님은 사랑이십니다.
Mungu ni upendo.
예수 그리스도는 누구십니까?
Yesu Kristo ni nani?
하나님의 사랑의 전달자로 이 땅에 오셨습니다.
Tunaweza tukauona upendo wake kwamba alikuja hapa duniani kwa sababu ya upendo.
예수님께서는 이 땅에 계신 동안 하나님이 우리를 어떻게 사랑하시는가를 온몸으로 보여주셨습니다.
Yesu Kristo alipokuja hapa duniani alitufunulia upendo wa Mungu, jinsi Mungu alivyo na upendo.
하나님께서는 선한 사람이나 악한 사람이나 똑같이 햇빛을 주시고 비를 내려 주십니다.
Mungu ni wa ajabu, anawamulikia watu wote jua, anawapa mvua, wasiompenda na wasiomjali, na wanaompenda na wasiomjali, wote anawapa.
예수님께서는 조건 없는 사랑을 우리에게 보여주셨습니다.
Na Yesu Kristo alituonyesha upendo wake wa namna hiyo.
사랑은 여러 가지가 있는데 조건 없는 사랑을 아가페 사랑이라고 합니다.
Wapendwa, huo upendo unaitwa upendo agape. Ni upendo ambao hauna mipaka, upendo wa Mungu.
마태복음 5장 39절에서 42절까지의 말씀을 보면 악한 자를 대적하지 말라. 누구든지 네 오른뺨을 치거든 왼편도 돌려대라. 또 너를 고발하여 속옷을 가지고자 하는 자에게 겉옷까지 가져주며 또 누구든지 널 오리로 가게 하거든 그 사람과 십리를 동행하고 너희 구하는 자에게 주며 너에게 꾸고자 하는 자에게 거절하지 말라 말씀하고 있습니다.
Mathayo sura ya 5 mstari wa 39 mpaka 42, Yesu akatuambia mtu akikunyang'anya joo lako. Bwana Yesu asifiwe sana. Akasema mtu akikunyang'anya joo mpe na nini? Bwana asifiwe sana. 39 nitasoma kwa jina la Bwana. Anasema mmesikia? Yesu akasema lakini mimi nawaambia mshindane na mtu mwovu, lakini mtu akikupiga shavu la kuume mgeuzie na ya kushoto, na mtu atakaye kukushtaki na kutwaa kanzu yako mwachie na joo pia. Na mtu atakayekulazimisha mwendo wa maili moja nenda naye mbili. Akuombaye mpe, naye atakaye kukukopa kwako usimpe kisogo.
예수님은 이렇게 사랑을 실천하면서 사셨습니다.
Yesu Kristo alikuwa anatufundisha moyo wa upendo.
예수님께서는 가난한 사람, 어린아이, 죄인들까지 사랑하셨던 것입니다.
Yesu Kristo aliishi na watu aina zote. Aliishi na watu waliokuwa na vitu, aliishi na watu maskini, aliishi na wenye dhambi, aliishi na watoto, aliishi na watu aina zote.
예수님께서는 그들의 친구가 되어 주셨습니다.
Yesu akafanyika kuwa rafiki kwa ajili yetu.
예수님께서는 심지어 자신을 십자가에 못 박는 사람들까지 용서하시고 사랑하셨습니다.
Tunauona upendo wa Yesu Kristo pale msalabani. Akiwa pale msalabani, wale wezi, mmoja yuko huku, mmoja yuko huku, anasema Bwana unikumbuke katika ufalme wako. Yesu akasema leo hii tutakuwa pamoja paradiso.
누가복음 23장 34절에 이에 예수께서 이르시되 아버지여 저들을 사하여 주옵소서 자기들이 하는 것을 알지 못함이니이다 하시더라고 말씀하고 있습니다.
Katika Luka ile sura ya 23 mstari wa 34 tunaona Yesu anasema Baba uwasamee watu hawa maana hawajui walitendalo.
예수님께서는 우리에게 사랑의 계명을 주셨습니다.
Yesu Kristo hakutupa amri nyingine, alitupa amri ya upendo.
유일한 계명입니다.
Alitupa amri ya upendo.
오늘 읽은 요한복음 13장 34절에 새 계명을 너희에게 주노니 서로 사랑하라. 내가 너희를 사랑한 것 같이 너희도 서로 사랑하라고 말씀하고 있습니다.
Neno la Mungu katika siku ya leo ambayo tumeona kutoka kwenye Yohana 13 ule mstari wa 34, akasema mkipendana watu wote watajua kwamba ninyi ni wanafunzi wangu.
예수님은 사랑의 계명을 구체적으로 말씀하셨습니다.
Yesu Kristo alikuja kutuonyesha sheria ya upendo ilivyo.
이를 가장 큰 계명이라고 합니다.
Akasema hakuna amri kubwa zaidi ya hiyo.
마태복음 22장 36절에서 38절 말씀을 보면 선생님, 율법 중에서 어느 계명이 크니이까? 예수께서 이르시되 네 마음을 다하고 목숨을 다하고 뜻을 다하여 주 너희 하나님을 사랑하라 하셨으니 이것이 크고 첫째 되는 계명이요 둘째도 그와 같으니 네 이웃을 네 몸과 같이 사랑하라고 하셨습니다.
Mathayo ile sura ya 22 mstari wa 36 mpaka 38, mwalimu, katika Torati ni amri ipi iliyo kuu? Akamwambia, mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote, kwa roho yako yote na kwa akili zako zote. Hii ndiyo amri iliyo kuu, tena ni ya kwanza.
사랑하는 성도 여러분,
Wapendwa katika Bwana,
하나님을 최고로 사랑하는 것이 가장 큰 계명입니다.
kama kuna kitu ambacho Mungu anakitafuta na anakitaka ni upendo.
하나님을 최고로 사랑하는 사람은 죄를 지을 수 없습니다.
Mungu huwezi ukamuondoa katika hilo. Upendo kwanza.
하나님을 최고로 사랑하는 사람은 유혹을 이겨낼 수 있습니다.
Mtu ambaye amejaa upendo atashinda majaribu yote.
하나님을 최고로 사랑하는 사람은 고난을 당해도 절망하지 않습니다.
Kwa sababu ya upendo wa Mungu ndio sababu dhambi zetu zinasamehewa.
하나님을 최고로 사랑하는 사람은 삶의 지혜를 얻습니다.
Mtu aliyejaa moyo wa upendo hata akipitia kwenye magumu atavuka tu.
그리고 예수님께서는 둘째로 내 이웃을 내 몸과 같이 사랑하라고 하셨습니다.
Wapendwa, njia ya hekima ya kuishi hapa duniani, hekima ni upendo.
한국말에는 팔이 안으로 굽는다는 말이 있습니다.
Huko katika sehemu ya Korea wanasema kuna mkono ambao unajiangalia mkono unaojiangalia wenyewe.
사람은 자기를 가장 먼저 사랑한다는 말입니다.
Mkono unaojiangalia wenyewe hauwezi ukafika mbali.
여러분들은 단체 사진을 보면 누구 얼굴부터 찾지요?
Wewe mkono wako unawaangalia wengine au mkono wako unajiangalia wewe mwenyewe tu?
저는 제 얼굴부터 찾습니다.
Mkono unaopeleka tu kwenye kinywa chako, huo sio mkono wa salama, sio wa kimungu.
사실 다른 사람 찾아야 되는데 자기 자신을 그렇게 사랑한다는 뜻입니다.
Unajua kuna tabia moja hapo siku hizi, kila mmoja anajipiga picha kwa namna hii. Hakuna ambaye anataka ageuza ampige picha mwingine.
우리는 내 자신도 사랑해야 됩니다.
Jamani, mwangalie jirani yako na wewe tamani kumpiga picha mwingine. Acha huu binafsi ambao umekuja, kila mmoja anajigeuzia, anajipiga mwenyewe.
그래서 다른 사람도 내 자신처럼 얼굴을 이렇게 보면서 잘 나왔나 못 나왔나 같이 이렇게 보는 겁니다.
We mwenyewe uweze ukaangalia mwingine ukasema jamani umependeza, ngoja nikupige picha. We kila siku ya kwako unajigeuzia, ya kwako huoni mwenzako ukasema lakini umependeza, ngoja nikupige picha. Ubinafsi umejaa.
다른 사람은 다 잘 나왔어도 내 얼굴이 잘못 나오면 애 사진 잘못 찍었어 그럽니다.
We macho yako yanajiangalia tu uzuri wako. Kwa nini usigeuke ukawaangalia wenyewe ukasema jamani lakini nanyi mmependeza, ngoja na mimi niwapige picha? Lakini
다른 사람은 다 잘못 나와도 내 얼굴만 잘 나오면 아, 사진 잘 찍었어 이렇게 말합니다.
mkono tu kila saa chacha. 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 We kwa nini uangalie? Huu ni ubinafsi.
이웃을 내 몸같이 사랑하는 사람은 다 똑같이 이렇게 봐야 됩니다.
Wapende na wenzako, watu wote Bwana ametuumba katika hali ya utukufu na hali bora. Waangalie wenzako na uwapende.
할렐루야.
Haleluya!
이웃을 내 생명처럼 사랑한다면 다른 사람의 생명을 끊을 수 없습니다.
Jamani, Mungu anasema mpende jirani yako kama unavyojipenda nafsi yako.
이웃을 자신과 같이 사랑하는 사람은 도둑질할 수 없습니다.
Mtu anayependa jirani yake hawezi kumuibia chochote jirani yake.
이웃을 자신과 같이 사랑하는 사람은 부모를 공경합니다.
Mtu anayempenda jirani yake hawezi kumkosea heshima jirani yake.
여러분께서는 주님이 주신 계명을 갖고 살아간다면
Wapendwa, tukitii amri ya upendo tumetii amri ya Bwana.
여러분 때문에 여러분 곳이 있는 세상이 더 좋아질 것입니다.
Tukimtii hiyo amri ya Bwana, Mungu atafurahishwa kila wakati.
여러분 잘 들어보세요.
Jamani, mnanielewa?
이것은 실제 일어난 일입니다.
Ukifanya hivyo lazima utabarikiwa.
중남미 과테말라의 산악지대에 위치한 작은 도시 알모롱가에서 있었던 이야기입니다.
Nataka nikuelezee juu ya habari ya kanisa moja iko huko Guatemala. Nikuelezee kitu ambacho Guatemala ni South America.
인구 2만 명이 살고 있는 아모롱가 주민들은 마시몽이라는 우상을 섬기고 있었습니다.
Huko Almolonga kuna jamii kubwa ni ya watu kama 20,000.
이 도시에는 술과 마약과 폭력이 난무하였던 것입니다.
Hiyo Almolonga ni mji ambao umejaa watu walevi, wavuta bangi, watu majangili. Ni mji ambao una vitu vya kila namna.
너무 범죄가 많아서 4개의 교도소를 짓고도 부족할 정도였습니다.
Huko katika ule mji wa Almolonga kulikuwa na magereza 4 kubwa, kwa sababu wahalifu ni wengi. Kuna magereza kubwa 4.
농사도 잘 되지 않아서 버림받은 땅이 되었습니다.
Kila mmoja katika ile eneo anawaza kufanya uovu tu.
그런데 이 도시에 마리아노 목사님이 하나님의 사랑을 갖고 들어가셨습니다.
Basi kuna mchungaji mmoja ambaye anaitwa Rika Mungu Mariano aliguswa na Mungu kwenda kufanya huduma katika eneo hilo.
그러자 이 마을의 폭력배들은 교회로 몰려와서 예배를 중단시켰습니다.
Kwa kweli walipokuwa wakati mwingine wanafanya ibada, wale majangili wanaingia kwenye ibada na pisto na wanazuia ibada isiendelee.
폭력배들은 갖은 협박을 하면서 마리아노 목사님이 이 도시에서 떠나가도록 협박을 했습니다.
Wakati mwingine wanaingia wanazuia, wanasema msitoe ibada, lakini yule mchungaji akaendelea kukaa kwenye ule mji katika hali ngumu.
그럼에도 불구하고 마리아노 목사님은 주님의 사랑을 갖고 복음을 전했습니다.
Lakini yule mchungaji alikaa, mchungaji Mariano aliendelea kukaa kwenye ule mji akimtii Bwana, kwa sababu ndani ya moyo wake alikuwa amejaa upendo wa Kristo.
어느 날 폭력배들은 마리아노 목사님에게 폭행을 하고 그리고 입에 총구를 넣고 방아쇠를 당겼습니다.
Siku moja mchungaji anaenda kanisani, wale majangili wakamkamata, wakamfunua kinywa, akasema sasa, wakamuingiza bastora kinywani, wakasema ukiendelea na biashara hiyo tutakumaliza kwenye eneo hili.
그런데 놀라운 일이 일어났습니다.
Lakini mtumishi wa Mungu hakuacha kuendelea kufanya kazi ya Mungu.
놀란 폭력배들은 겁을 먹고 모두 도망쳐버렸습니다.
Lakini yule mchungaji alisikia Mungu amemwambia akae hapo, na upendo wa Mungu ulikuwa unamsukuma kwamba akae hapo.
그 이후에 하나님의 기적이 나타나기 시작했던 것입니다.
Lakini Mungu akaanza kutenda miujiza kupitia yule mchungaji kwenye ule mji.
술집이 사라졌습니다.
Wapendwa,
교회가 24개 이상 설립되었습니다.
kanisa lilikuwa linafunguliwa masaa 24.
귀신이 떠나가고
Watu wakaanza kutolewa mapepo, wagonjwa wakaanza kupona,
병든 자가 낫고 도시는 부유해지기 시작했습니다.
kanisa likaanza kukua
범죄가 들어 형무소가 웨딩홀로 변했습니다.
kiasi ambacho watu wakaanza kuokolewa, na ile eneo magereza ikaanza kukosa watu.
깡패가 변화되어 목사가 되는 기적이 일어났습니다.
Mchungaji alivyokuwa anaendelea kuhubiri na kufundisha watu, watu wengi wakaendelea kuokoka.
알모롱가는 지금 98%가 예수님을 믿습니다.
Kitu kilichotokea, gereza moja lililokuwa kubwa likafanyika kuwa ukumbi wa harusi.
제약의 도시는 깨끗하고 은혜로운 도시로 변했습니다.
Watu waliokoka katika Elmaronga wakaokoka 98% wa ule mji.
유기농업으로 세계 많은 사람들이 이 도시를 찾습니다.
Watu wengi wafanyakazi, wakulima wakaendelea kuokoka kwa namna ya ajabu.
여러분, 하나님의 사랑을 갖고 믿음으로 살아갈 때 사랑의 기적이 일어나는 것입니다.
Watu wakaweka imani kwa Mungu wa kweli, na watu wakaanza kuziona baraka za Mungu.
요한복음 3장 16절 말씀에 하나님이 세상을 이처럼 사랑하사 독생자를 주셨으니 누구든지 저를 믿으면 멸망하지 않고 영생을 얻게 하려 함이라고 말씀하고 있습니다.
Neno la Mungu kama ilivyoandikwa kwenye Yohana sura ya 3 mstari wa 16 likatimia kwao. Kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe wa pekee, ili kila mtu amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele.
할렐루야!
Haleluya!
사랑하는 성도 여러분,
Wapendwa,
주님이 우리에게 주신 이 사랑과 계명을 갖고 살아가시기 바랍니다.
na hata tuitii hii amri ya Bwana, upendo unazidi kila kitu.
비록 누구도 알아주지 않는 곳이라 하여도
Upendo una nguvu katika kila eneo.
여기 사랑을 실천하는 저와 여러분 모두를 통해서 다의 살렘이 살아납니다.
Mungu kwa sababu ya upendo wake ametutuma hapa Dar es Salaam,
탄자니아 전체가 살아납니다.
ametutuma hapa Tanzania.
우간다, 루안다, 부룬디, 콩고 등 아프리카를 넘어 세계의 자랑스러운 주님의 몸된 교회가 여러분을 통해서 세워지는 것입니다.
Na kwa neema ya Mungu tumepanda makanisa hapa Tanzania, tumepanda makanisa Rwanda, tumepanda makanisa Burundi, tumepanda makanisa Uganda, na Mungu tunaenda kuelekea Kongo, na vyote hivyo ni upendo wa Kristo Yesu.
오늘 읽은 하나님의 말씀 요한복음 13장 34절 35절 다시 한번 제가 읽습니다.
Na acha tuangalie ule mstari tulioanza nao, Yohana 13 mstari wa 34 na 35. Hebu tusome tena.
새 계명을 너에게 주노니 서로 사랑하라. 내가 너희를 사랑한 것 같이 너희도 서로 사랑하라. 너희가 서로 사랑하면 이로써 모든 사람이 너희가 내 제자인 줄 알리라.
Amri mpya nawapa, mpendane kama vile nilivyowapenda ninyi, nanyi mpendane vivyo hivyo. Hivyo watu wote watatambua ya kuwa ninyi mmekuwa wanafunzi wangu, mkiwa na upendo ninyi kwa ninyi.
이 말씀을 여러분 가슴에 품고 믿음으로 승리하시길 예수님의 이름으로 축원합니다.
Hili ni neno la Mungu, ulipokee kwa imani na ulitendee kazi. Ninakubariki kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai.
예, 기도하겠습니다.
Hebu twende tukaombe.
하나님 아버지 감사합니다.
Baba Mungu, tunakushukuru
오늘도 주님의 귀한 생명의 말씀을 통해서
kwa neno lako ambalo umetupa siku ya leo.
하나님을 사랑하고 이웃을 내 몸같이 사랑하게 하여 주옵소서.
Bwana, asante kwa sababu upendo wako umeumimina katika mioyo yetu.
하나님은 사랑이십니다.
Asante kwa ajili ya upendo wako
하나님의 사랑을 실천할 수 있도록
Mungu, upendo wako ambao unapita kila kitu,
성령으로 말미암아 하나님의 사랑이 우리 마음에 분바되게 하여 주옵소서.
na upendo wako ulimiminwa ndani yetu kwa nguvu ya kwa njia ya Roho Mtakatifu.
마다 성령으로 충만하게 하여 주옵소서.
Roho Mtakatifu, achilia upendo huo ndani ya mioyo yetu.
은혜 충만하게 하여 주옵소서.
Achilia upendo huo ndani ya mioyo yetu.
여기 있는 모든 주의 종들과 성도들을 통해서 이 다에살렘이 변화되게 하여 주시옵소서.
Hata Mungu kupitia upendo wa kimungu ulioko ndani yetu ubadilishe jiji lote la Dar es Salaam.
아프리카를 변화시킬 수 있는 놀라운 믿음의 주인공들이 여기서 나타나게 하여 주옵소서.
Kwa njia ya upendo wa Kristo ndani ya mioyo yetu ubadilishe bara hili la Afrika.
하나님의 마음을 시원하게 하는 많은 주의 종들이 나타나게 하여 주옵소서.
Maana neno lako Mungu linatenda kazi ndani ya kila mmoja wetu.
믿음의 많은 가정들이 생기나게 하여 주옵소서.
Bwana, achilia nguvu ya hekima na neema na imani ambayo Bwana inatenda kazi.
믿음, 소망, 사랑은 항상 함께 있을진데 그중은 제일은 사랑이라고 말씀하셨습니다.
Bwana, achilia imani ya kupendana sisi kwa sisi.
하나님의 사랑을 실천하며 사는 사랑의 형제자매 되게 하여 주옵소서.
Bwana, achilia nguvu ya kumwona kila mmoja, kumthamini na kumpenda kila mwenzake.
예수님의 이름으로 축복하옵고 기도드리옵나이다.
Tunaomba katika jina la Yesu Kristo uliye Bwana na Mwokozi wetu.
아멘.
Amen. Haleluya. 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 Na hili neno hakutamka tu Yesu, lakini alitamka akijua alichokuwa anakisema. Alipokuwa msalabani, majira ya saa 9, baada ya mateso tangia saa 3 mpaka saa 9, zilipofika saa 9, Yesu aliinua kinywa chake baada ya kumaliza mambo yote msalabani. Ule mstari wa 30, Yohana 19 mstari wa 30 anasema, basi Yesu alipokwisha kuipokea ile siki alisema imekwisha.
Amen.
Akainamisha kichwa chake, akaisalimu roho yake.
Amen.
Yesu alitimiza kumweka mwanadamu huru. Hiyo ndio ilikuwa sentensi yake ambayo alisema imekwisha, it is finished. Mwanadamu nimemweka huru, nimechukua dhambi zake, nimechukua laana zake, nimechukua magonjwa yake, nimechukua mzigo wake wa dhambi. Yesu akatangaza imekwisha, it is finished. Kama Yesu alisema imekwisha, iliisha kweli. Ninaomba kwa jina la Yesu Kristo, usiangalie chochote ambacho shetani anakuambia. Huo ni ugonjwa, iwe ni shida, iwe kitu chochote. Naomba macho yako mwangalie Yesu aliyesema kansa imekwisha, kisukari imekwisha, kupooza kumekwisha.
Amen.
Chochote, haijalishi vipimo vimekuonyesha vikoje. Yesu anakuambia, daktari mkuu, Yesu anasema imekwisha. Naomba jioni ya leo, naomba jioni ya leo, naomba jioni ya leo, mimi sijui ulichokuja nacho ambacho kinapiga kelele kwenye akili zako, mimi sielewi, lakini nataka uje mbele za Yesu ambaye anasaini, anasema ugonjwa wako umekwisha, tatizo hili limekwisha. Anavyokuambia uamini hivyo. Usiangalie hicho ulichoambiwa, angalia anayekwambia hili tatizo limekwisha. Jioni ya leo, jioni ya leo, jioni ya leo, sio kesho, jioni ya leo. Naomba chukua hatua yako mbele, chukua hatua yako mbele. Tunakuja mbele za Yesu. Wangapi wanaamini kwamba Yesu yuko hapa? Wangapi wanaamini kwamba Yesu yuko hapa? Bwana Yesu asifiwe sana. Nataka tuungamanishe imani zetu. Tunapokuja kama jeshi, sisi ni jeshi, tunataka tuungamanishe imani zetu. Naomba tusonge mbele, naomba tusogee mbele. Mwangalie yeye anayesema imekwisha, imekwisha. Uko kwenye huduma inasema kwamba haisogei, Unamwambia itaanza kupaa, sio kutembea, itaanza kupaa. Naomba kwa moyo wako wote, kwa moyo wako wote, kwa moyo wako wote, anza kumwadhimisha Mungu wako. Amini kile ambacho Mungu anasema kuliko unavyojisikia kwenye mwili wako. Anza kuamini neno kuliko hisia zako. Amini neno kuliko hisia. Amini neno. Amini neno. Amini neno. Anza kumwadhimisha Mungu wako. Rikapo sakate karama. Rikoro mama.
Unaweza kufanya, unaweza kutenda
Mwadhimishe Mungu wako. Usiangalie hali yoyote ile, hata kama ni watoto. Naomba kila kitu kisogeze mbele za Bwana.
makubwa, unaweza
Amesema imekwisha. Wewe chukua hiyo taarifa, imekwisha kutoka kwa Bwana. Amini taarifa njema kutoka kwa Bwana.
unaweza kufanya, unaweza kutenda
Usiamini taarifa nyingine. Usiamini taarifa ya viungo vya mwili wako inavyosema. Amini yule anayesema imekwisha.
unaweza,
Anasema kesi yako imeisha. Kesi imeisha na umeshinda.
unaweza
Anakuambia kesi imeisha na umeshinda.
mambo makubwa
Kesi imeisha. Kesi imeisha.
Yesu.
Kesi imekwisha.
My beloved is the most beautiful amongst billions and trillions. My beloved is the most beautiful amongst zillions and billions. My beloved is the most beautiful amongst thousands, billions, trillions, zillions, amongst everyone. My beloved is the most beautiful amongst thousands, amongst billions, amongst trillions. Oh, my beloved is the
Wastahili Mwana kondoo.
Takatifu, takatifu, wewe ni Bwana Mungu, Mungu mwenye nguvu, wastahili.
Wastahili
Lauda, lauda, mwana kondoo,
Mwana kondoo mtakatifu,
takatifu, takatifu,
mtakatifu,
Yesu ndiye Bwana,
wewe ni Bwana Mungu mwenye nguvu,
wastahili,
wastahili Mwana kondoo mtakatifu,
takatifu. Sing out. Takatifu,
mtakatifu,
wewe ni Bwana,
wewe ni Bwana Mungu mwenye nguvu,
wastahili,
wastahili
mwana kondoo, takatifu,
Mwana kondoo mtakatifu,
Wewe ni Bwana
Wewe ni Bwana Mungu mwenye nguvu,
Mungu, wastahili
wastahili
Mwana Kondoo.
Mwana Kondoo.
Takatifu, takatifu, wewe ni Bwana utendaye mambo makubwa na ya ajabu mno kuliko tuyawazayo au tuyaombayo.
Inua mikono yako tumwambie Bwana asante.
Mwana Kondoo.
Father, as we celebrate your victory, Lord Jesus.
Mfalme wetu kwa ushindi,
Mfalme wetu Yesu, tunasherehekea ushindi wako wa msalaba. Asante kwa neno lako ambalo Bwana, baada ya kuvipiga vita vizuri kummaliza adui, ndiyo sentence yako ya mwisho ilisema imekwisha. The war is done.
vita imekwisha,
The victory has been won.
ushindi umekwisha kupatikana,
And you say it is finished.
na ulisema imekwisha.
Believe this sentence,
Amini neno hili
which came from the out of the mouth of our Lord.
ambalo linatoka katika kinywa cha Mungu,
He said, the battle is finished.
inasema kwamba imekwisha.
Your sickness, it was finished.
Magonjwa yote, magonjwa yako yalikwisha, umaskini wako ulimalizwa, ulikwisha,
Your poverty, it was finished. Your curses, it was finished.
laana zako zilikwisha.
Don't believe another report. Never believe another report.
Usiamini taarifa nyingine.
Our Lord Jesus said it is finished.
Mfalme wetu Yesu anasema imekwisha.
Receive that word.
Pokea hilo neno.
The Lord said it is finished.
Yesu anasema imekwisha,
And that was the last sentence.
na hiyo ndio iliyokuwa sentensi yake ya mwisho.
He said it is finished.
Alisema imekwisha.
He conquered everything.
Alishinda kila kitu.
Receive that victory.
Pokea ushindi huo, pokea ushindi huo.
Receive that victory. It was his last sentence. He said it is finished.
Ilikuwa sentensi yake ya mwisho kusema imekwisha.
He won the victory.
Alishinda kila kitu, alishinda ushindi,
He won the victory. He won the victory
alitushindia ushindi
for you and for me.
kwa ajili yangu na kwa ajili yako.
He said it is finished.
Alisema imekwisha.
Your sickness was finished.
Magonjwa yako yalikwisha,
Your curses, it was finished.
laana zako zilikwisha,
Your poverty, it was finished.
umaskini wako ulikwisha,
Your spiritual death, it was finished.
kifo chako cha kiroho kilikwisha.
Jesus announced, it is finished.
Yesu alitangaza imekwisha.
Hallelujah!
Haleluya,
Hallelujah!
haleluya,
It is finished.
imekwisha.
With the confidence you can turn to devil and say, devil, hear my words. It was finished.
Kwa ujasiri unaweza ukamgeukia shetani ukamwambia, sikia maneno yangu, ilikwisha.